Baada ya kuzunguka mji
For 6 days,
kwa siku 6,
once every day,
mara moja kila siku,
the Lord gave them a very important instruction.
akawapatia maagizo maalum.
He said, you have instruction.
Kama mna maagizo haya,
You will go once, and there's no noise until you are commanded to shout.
mtazunguka mara moja na hakuna makelele mpaka mtakapoamriwa kupiga makelele.
Every day once.
Kila siku mara moja,
Every day once.
kila siku itakuwa mara moja.
And the seventh day, you shall go 6 times.
Na siku ya 7 mtazunguka mara 6,
And the seventh time, you'll do something prophetic.
na hiyo mara ya 7 mtafanya kitu cha kinabii.
I was explaining this, that the team was very organized.
Alikuwa anaeleza kwamba kundi lilikuwa na mpangilio wao.
As they went around,
Alipozunguka,
the first team was the armed men,
wale wa kwanza walikuwa ni wabeba silaha.
the men with the sword.
Wale walikuwa na silaha wakatangulia.
They went ahead. Those who give juice know there's a camera there, so you don't interfere. You go behind, all right? Amen. You are in the spirit, but you have to be sensitive, all right? So he told them that the army men were ahead.
Wale wabeba silaha walikuwa mbele.
That was team one.
Kundi la kwanza.
And then we had team two, the priests, the 7 priests who carried the Ark of the Covenant.
Kundi la pili ni makuhani. Wale 7 ambao walibeba sanduku la agano.
And then we had the priests who blew the trumpets.
Na kuna wale waliopiga tarumbeta.
Then we had the other members of the church
Na kulikuwa na washirika wengine wa kanisa waliofuata kundi hilo.
who followed the whole team. So the team was very organized.
Kundi hilo lilikuwa na mpangilio mzuri.
Intercession went ahead.
Maombezi yakawa yanaendelea.
And we began by agreeing
Tulianza kwa kukubaliana
that prayer must lead.
kwamba maombi lazima yaongoze.
And we agreed again that as prayer goes ahead,
Tukakubaliana tena kwamba maombi yanapotangulia,
when we pray,
tunapoomba
we must begin by thanksgiving
tutaanza kwa kutoa sifa, shukurani na sifa, kwa sababu Mungu wetu
and praise. Because our God is glad, is happy when we remember his mercy and his goodness.
anafurahia tunapokumbuka rehema zake na wema wake.
I'm doing a review so that we'll be able to get the hope, because it is a month of praise. We must understand.
Narudia rudia tu ili tuweze kuelewa.
As Paul said, when I go through it and say it again,
Paulo anasema, ninapoyapitia kurudia tena,
when I say it and say it again,
ninapoisema na kusema tena, inamaanisha ni ya muhimu.
it means it is important. Wow, praise the Lord.
Amina.
And so when they moved around, the Bible says the fear of God
Walipozunguka, Biblia inasema kwamba hofu ya Mungu
and the fear of the Jews was upon the whole city.
na hofu ya Wayahudi ikajaa mji wote, kwa sababu vifo
They closed the gates. They closed the gates.
walisababisha malango,
They closed the gates.
wakafunga malango, na kila mahali
And everywhere, nobody came in.
hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka,
Nobody went out because they were afraid.
kwa sababu waliogopa.
They had heard what the Lord had done
Walikuwa wamesikia yale Mungu alikuwa amefanya kwa ajili ya watu.
for the people. They heard what the Lord had done for the people.
Walikuwa wamesikia kile ambacho Mungu alikuwa amefanya kwa ajili ya watu,
And they said, we have heard the Lord opened the Red Sea.
na wakasema, tumesikia Bwana akifungua bahari ya Shamu.
We have heard that before you came through the Red Sea,
Tumesikia kabla muingie katika bahari ya Shamu,
Pharaoh was in serious trouble.
Farao alikuwa kwa shida nyingi.
Oh my goodness. We have heard the plagues in Egypt.
Tumesikia mapigo yale yalikuwa Misri.
We have heard how your God
Tumesikia jinsi Mungu wenu aliwafunika na wingu mchana.
covered you by clouds during the day. We have heard how the fire was with you during the day.
Tumesikia jinsi moto ulipowafunika usiku, na tumeogopa.
During the night. And we are afraid. We are scared, oh.
Tumeogopa.
We are scared.
Tumeogopa.
Our intestines are trembling.
Matumbo yanatetemeka kwa sababu Mungu wenu
Because your God is a powerful God.
ni Mungu wa nguvu, kwamba Mungu wenu ni wa kutisha.
Because your God is an awesome God. And so now finally, when they have moved around the world,
Hatimaye walipokuwa wamezunguka ukuta,
6 times the seventh day.
mara 6, siku ya 7.
This looks foolishness.
Hii inakaa ni upumbavu.
When God commands us to praise,
Wakati Mungu anatuamuru tuombe,
it is foolishness in the eyes of men.
ni ujinga katika macho ya mwanadamu.
Do you know it doesn't make sense? Unaambiwa ati imba, imba nini?
Haina maana yoyote.
Imba alafu I'm struggling. How do I sing? And I'm struggling.
Mimi nang'ang'ana, inakuwaje?
Atoka na diaka. Mi baba mzima tu. I am struggling. You tell me to sing. Sing what?
Nitaimba aje na ninang'ang'ana maishani?
And the Jews were asking, is it Ezekiel or who? How can we sing the Lord's song?
Wayahudi wakawa wanauliza, kwaje tuimbe wimbo wa Bwana?
Was it Ezekiel or Daniel? They were asking him, how can we sing the Lord's song
Tutaimbaje wimbo wa Bwana?
in a foreign land?
Nchi ya ugenini.
We cannot sing now.
Tutaimba.
We are tired.
Choka.
We are sick.
Si ni wagonjwa.
We are hungry.
Tuna njaa.
Housing fee. Whatever.
Mambo hayo yote.
Huh? Housing levy.
Ile kodi ya nyumba.
Pay as you earn.
Alipa unapopata mshahara.
Pay as you eat. And whatever. All those levies.
Mambo hayo yote.
We are sick and tired.
Tunachoka. Tumechoka.
How can we give God praise?
Tutamsifu Mungu namna gani?
When the salary I get,
Kwa sababu kama nao
I'm almost sharing half with the government.
ninagawana na serikali nusu kwa nusu.
The Bible says, God is still good all the time.
Nasema Mungu angali mwema wakati wote.
God is still merciful all the time.
Mungu ni wa huruma wakati wote.
And so they decided to give God praise.
Akaamua kumpatia Mungu sifa.
And the walls came down.
Na kuta za Yeriko zikaanguka.
I think there was a set piece in high school. Ilikuwa inaenda, hiyo set piece ilikuwa inaendaje high school? Joshua tana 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 tana, kulikuwa na set piece high school. Kumbe hata walimu wamejua Joshua is a powerful man and God is a powerful God. There was a set piece in high school. Was I in primary or high school those days? Joshua, blah, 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 the Jericho, ba, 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 Jericho, da, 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 and the walls came tumbling down. Although waliunda na maina yao hiyo, lakini the thing is they were singing about the power of God.
Walikuwa wanaimba kuhusu nguvu ya Mungu.
Yes. And so when the walls came down,
Wakati kuta zilianguka,
that one is not explainable
hiyo haielezeki
biologically, scientifically,
kisayansi
home scientifically,
ama sayansi ya nyumbani ama kwa kizungu ama lugha ile.
or Englishically, whatever, or Kiswahili. If there's a word like that, if there's a word like that, in English there's no adjective
Amen. Hakuna neno la kuelezea katika kizungu ya kuelezea kilichofanyika.
to describe what happened. Nobody touched the walls.
Hakuna aliyekuza ukuta, lakini kuta zilianguka.
And the walls came down. In Kiswahili, hamna msamiati wa kueleza kinagaubaga kilichofanyika kwa ukuta, maana hakuna mkono uliogusa ukuta, ukuta ulianguka wenyewe.
Katika lugha ya Kiswahili. Amen.
So hakuna maelezo rasmi ya kueleza. You can't explain what happened. It is the power of God.
Huwezi eleza kilichofanyika. Amen.
Hallelujah. Come on, touch someone, tell them there is power in praise.
Amen. Ambia mtu kuna sifa, nguvu katika kusifu.
Come on, be alive. Can you shake? Tell them there is power in praise.
Waguze uambie kuna nguvu katika kusifu.
Do you believe there is power in praise?
Je, unaamini kuna nguvu katika kusifu?
Tell him it is not just emotions.
Kwamba mwambie sio hisia tu.
There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
And now today,
Leo
we're looking at part 3.
naangalia sehemu ya tatu.
And you see, this is important.
Hii nayo ni ya muhimu.
Last week we said
Juma lililopita
that praise releases new seasons.
tulisema kwamba sifa husababisha majira mapya.
Releases new seasons.
Husababisha majira mapya. Sifa
Releases new seasons.
huachilia ama husababisha majira mapya.
And we were in agreement that seasons are first spiritual
Tulikubaliana kwamba majira kwanza huwa ni ya kiroho
before they are physically manifested.
kabla ionekane katika ulimwengu wa kawaida.
Seasons are first spiritual.
Majira kwanza huwa ni ya kiroho.
The Lord spoke to us.
Mungu alitunenea
Is it 2006 or whatever? 206 or 2016? Nimesahau wakati I was ordained. Those who remember can tell me. I think it should be 206 or whatever. So then when I was ordained,
wakati niliwekwa wakfu, kuna kitu kilifanyika.
something happened. 2006, yes.
Mwaka 2006.
The prophetic word, nimesahau, ni zamani. Ni zamani.
Siku za Yohana Mbatizaji 2006. Mzee wewe angekuwa angenikumbusha. So there's a prophetic word that was spoken that year.
Kuna neno la kinabii lililonenwa
It said,
kasema
expansion,
kupanuka, kupanuka,
expansion, expansion.
kupanuka,
Hosea unakumbuka 206, eh? When the engine knocked, when you were the driver. No, hiyo ni tofauti. Hiyo ilikuwa Bible school. Nilikuwa nimechanganyikiwa. One time an engine knocked. So those are good stories to remember. So he said expansion, expansion, expansion.
kupanuka, kupanuka.
The place where you are is not enough.
Mahali mlipo hapatoshi.
Do not be shocked when the Lord expands you.
Msishangae wakati Bwana atawapanua.
And then he said again, birthing, birthing,
Kasema tena kuzalisha, kuzalisha, kuzalisha.
birthing. The Lord is giving you many sons.
Bwana anawapatia wana wengi.
Birthing, birthing, birthing.
Kuzalisha, kuzalisha, kuzalisha.
The Lord is giving you many sons.
Bwana anawapatia wana wengi.
Who? And do you know, this is the season.
Na unajua haya ndiyo hayo majira.
Come on, somebody say, this is the season.
Mtu aseme haya ndiyo majira.
Can you say, this is the season for expansion?
Sema haya ni majira ya kupanuka.
Be Pentecostal. Come on, say, this is the season for expansion.
Sema haya ni majira ya kupanuka.
Come on, say, this is the season for expansion.
Sema haya ndiyo majira ya kupanuka.
Hallelujah.
Amina.
And you know, when the prophetic word was spoken,
Wakati neno hilo la kinabii lilipotamkwa,
I did not understand.
sikuelewa, lakini sasa ninajua kupanuka kuna maanisha sehemu kubwa, inji, sehemu ya inji kubwa, mahali pakubwa na mchanga kubwa.
But now I know. Expansion means more space, more land, more space, more land. We began by a small church.
Tulianza kwa kanisa ndogo.
Our small church was this one.
Kanisa letu ndogo lilikuwa hili, hii sehemu
This one. It's the only church those days.
ndio ilikuwa kanisa siku zile.
And the altar was there. I don't even remember. The altar was there.
Madhabahu yalikuwa pale.
And then the church grew again.
Kanisa likakuwa,
I think you have the photos. And then the church grew again.
kanisa likakuwa tena.
So when we were building, we discovered, oh, it has gone bigger now.
Tulipojenga tukaona kwamba sasa ni kubwa,
It has more space.
iko na nafasi kubwa.
We have been expanding, expanding.
Tumekuwa tukipanuka, tukipanuka
And we are not yet there.
na hatujafika bado, hatujafika.
We are not yet there. As long as this one is not full, oh,
Mradi hii haijajaa, hatujafika bado.
we are not yet there. By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu
So we believe this is the season,
tunaamini haya ni majira,
this is the time for expansion.
huu ni wakati wa kupanuka.
Our season is now.
Majira yetu ni haya.
And we read Isaiah 42, verse 9 to 17.
Tulisoma Isaya 42:9 hadi 17.
Isaiah 42, what we read, 42 verse maybe just 9. We will do a few verses. Hallelujah. Amen. Asante Wema, hiyo ni Wema ameunda hiyo. Hiyo sio Nairobi. This is now from today. Sitoi handbill Nairobi, you'll do that. The man in Nairobi has lost the job. Amen. Ile ya audio, ile ya whatever. So that you keep doing this. So every week you ask me for the theme and then you put it there. Can we appreciate my brother Wema for the great job?
Amen.
God, thank you, thank you. Behold, the former things have come to pass, and new things I declare them to you before they spring forth. I tell them of you. Now, then verse 10. Sing to the Lord a new song, and his praise from the ends of the earth. You who go down to the sea, and all that is in it. You coastlands, you inhabitants of them. And so he says, I am doing a new thing.
Nasema ninafanya jambo jipya.
Before I do it,
Kabla nifanye,
na kuibia siri kwamba nitafanya. I sneak it into your ears.
ninakupatia kwa
But now, to bring it forth,
sasa, ili kuizalisha ionekane, kuiachilia,
to release it forth, to cause it to be born.
kusababisha izaliwe.
Yes, I have said it.
Ndiyo nimesema
You have had a prophecy.
Umepata unabii, mmesikia,
But it shall not come to pass.
lakini haijafanyika
Haitafanyika until you release it forth.
mpaka muiachilie.
Come on, tell somebody that prophetic word.
Ambia mtu hilo neno la unabii,
Ongea na mtu mazi, wacha kunikausha hivi. Tell somebody that prophetic word
mwambie mtu
shall not come to pass.
halitafanyika,
You must sing it out.
lazima uliimbe
Oh, come on. Say that prophetic word
neno hilo la unabii, halitafanyika
shall not come to pass until you sing it out.
mpaka uliimbe.
Come on, gusa mtu mwambie, sing it out.
Imba,
Push it out.
itoe.
Somebody must have the pregnancy and push it out. Because it needs some pushing. Come on, tell somebody, it needs some pushing.
Inahitaji kusukumwa, inahitaji kusukumwa, inahitaji kusukumwa.
It needs some pushing. Someone must push.
Mtu lazima asukume.
You are 9 months pregnant.
Una miezi 9 ya mimba,
Baby boy or baby girl, oh,
awe ni msichana ama mvulana,
she shall not just be born.
hatazaliwa tu, lazima usukume.
You must push the baby out. Seasons are like children.
Majira ni kama watoto.
You know that you know that you know that you are pregnant.
Mnajua kwamba unajua kwamba unajua kwamba una mimba,
But you have an assignment.
una kazi.
You can't say, oh, praise God, I have a baby boy. You have got some work to do, my brother. I praise God.
Hautasifu tu sema nimepata mtoto wa kiume, lazima kuna kazi utafanya.
You know, mama boy. You know, I have a baby girl. Wewe. You know, washiana. Tiga tiga wana. Wena wera. Wena wera kuruta. Utachapa kazi.
Amen.
You have some work to do. Eh?
Amen.
You have some work to do.
Una kazi ambayo lazima ufanye,
You can't. But you know, hey, you know, I'm 9 months old. You have some work. You must push the baby out.
lazima usukume ndio mtoto azaliwe.
That is how seasons behave.
Hivyo ndivyo majira hufanya kazi.
The prophetic word was spoken over you.
Neno la kinabii lilikuwa limeshanenwa juu yako,
I am increasing you.
na sasa unahitaji kuimba.
I mean, the prophetic word is saying, I am increasing you.
Neno la kinabii linasema ninafanya uongezeke,
I shall multiply your seed.
ninaongeza mbegu yako,
I shall give you many children.
nitakupatia watoto wengi.
Hallelujah.
Amen.
Now you are pregnant.
Sasa una mimba,
Come on, tell your neighbor, now you are pregnant.
una ujauzito,
You got some work to do, baby.
lazima ushughulikie mtoto,
You got some work to do, baby.
lazima ufanye kazi hapo, lazima usukume.
You got to push it out. If you don't push it out,
Ikiwa unasukuma,
come on, tell him in the eyes, the baby will die if you don't push him out.
usiposukuma mtoto atakufa.
Ambia mtu, usiniambie. Tell him the baby will die if you don't push him out.
Kama usukumi mtoto atakufa.
Uh-uh. You understand what I'm talking about? You see what I'm, umeelewa kile nasema? If you don't push, the baby will pew.
Usiposukuma mtoto atakufa.
The baby will atakosa usema sema ati distress. Nasema fetal distress. The nurses say fetal distress. Ni lugha kujicomplicate tu. Alishindwa kupumua. Ndio hiyo lugha rahisi ya sisi. Fetal distress. Mtoto alishindwa kupumua. Pumua akafa. Oh my goodness. I refuse to kill my season
Nakataa kuua majira yangu
when it is time to give birth.
wakati umefika wa kuzaa.
And no wonder the prophet said this. There's a prophet who said this.
Kuna nabii mmoja alisema haya
Hey, the mothers have come at the time of labor,
kwamba wamama wamefikia wakati wa kuzaa,
but they have no power to push.
lakini wamekosa nguvu ya kusukuma.
My goodness, my goodness. Hallelujah. What is the power to push?
Nguvu ya kusukuma.
Prayer, meditation, the word, the word, the word, the word, prayer, meditation.
Maombi, kutafakari, kusoma neno, neno, maombi na kutafakari.
The word, prayer, meditation.
Neno, maombi na kutafakari.
The word, prayer, meditation.
Neno, maombi, kutafakari.
Hey, come on, the word, prayer, meditation.
Neno, maombi na kutafakari.
The word, prayer, meditation.
Neno, maombi na kutafakari.
You get the power to push.
Utapata nguvu ya kusukuma.
Panaambiaga mama kabla ya kujifungua, kula ugali, kunywa soda, kula nyama, utahitaji pop power ya kupush. Tunaambiaga hivyo.
Amen.
Wewe utaua mtoto wenyewe, utaona shida. Anapatanga makofi. I know my mother is tough. Hii.
Dada yangu alijuanga hata akitaka kujifungua anakuja kwetu. Because my mama is both tender and tough. Atakupikia chakula lakini utasukuma mtoto na makofi.
Amen.
Anapokea makofi, pap, nasikia tu kwa hiyo bedroom, pap. Wewe utoa mtu yeye mwenyewe. Sitaki kesi hapa, pap, kofi wewe. Kama mzuri. Nasikia huko ni kubaya. Mtu ananyorosha makofi ajifungue mtoto ya wenyewe asikufe. Akijifungua anashika katoto. Anapembeleza asante, anapika samaki nini, anapembeleza ananona. Unasikia makofi tena makofi na chakula inapelekanaje? Alimwambia wakati wa kujifungua sikupembelezana. You better push, come on.
Amen. Hallelujah.
Makofi utakula, makofi utakula. Lakini ukijifungua, oh honey, honey, bless you. This is a great, great job.
Hallelujah.
Congratulations. Eat some fish, eat some honey, eat meat.
Amen.
Lakini wakati wa leba, makofi.
Amen.
I don't know if I'm talking to someone here.
Natumai naongea na mtu.
You may be laughing, you don't understand what the Lord is saying to you.
Huenda tunacheka tu hatuelewi chenye Mungu anafanya.
The Lord is saying to you, this is your season for birthing.
Mungu anakuambia haya ni majira yako ya kuzalisha,
But you are sleeping up to 9 a.m.
lakini wewe unalala mpaka saa 3 asubuhi.
This is your season for birthing.
Haya ni majira yako ya kuzalisha.
You eat at 8, sleep up to...
Unakula saa 2 na unalala mpaka asubuhi.
You have no time for God.
Hauna nafasi ya Mungu.
You are too busy.
Wewe na shughuli mingi,
And yet, time has come for you to bring forth.
na wakati umefika wa wewe kuzalisha.
The Lord says to you, stop that busyness.
Bwana anakuambia uache kuwa na shughuli mingi,
Settle down, or you will kill your baby.
au tulie. Usipofanya hivyo utaua mtoto wako.
I don't know who the Lord's talking to. Settle down,
Nakwambia utulie
or you will kill that baby.
ama utaua huyo mtoto.
I don't know the season.
Sijui majira yako.
God knows the season you are going through.
Mungu anajua majira hayo unapitia.
There's something you need to bring forth.
Kuna kitu unastahili uzalishe.
Oh, come on, there is something you need to bring forth.
Kuna kitu unastahili uzalishe.
There is something you need to bring forth.
Kuna kitu unastahili.
You better change your attitude.
Badilisha vile unavyofikiria.
You better make a choice to behave funny and stupid
Ufanye maamuzi. Uonekane mjinga mpumbavu hivi mbele ya Bwana,
before the Lord. But you are perfect.
lakini unazalisha.
Hallelujah. You know what?
Amina.
Praise brings down the walls.
Sifa huangusha milima na kuta.
I am excited. Praise.
Ninachangamka.
Praise brings down walls.
Sifa huangusha kuta.
There are so many walls
Kuna kuta nyingi
that are hindering our progress.
zinazozuia kufanikiwa kwetu.
That's number 4. Praise brings down walls.
Jambo la nne ni kwamba sifa huangusha kuta.
Because walls
Kuta
are demonic obstructions,
ni vizuizi vya kipepo.
demonic bondages.
Ni vitu vya kipepo vinavyozuia mtu.
You know, when the devil constructs a wall
Shetani anapojenga kuta
and puts you in that wall,
na kusukume ya huo kuta,
the agenda
lengo lake
is that you never come out of it.
ni kwamba usiwahi toka pale.
The agenda is to keep you in it.
Lengo lake kuweke hapo mbele,
You don't get out of it.
usiwahi toka pale.
When others are progressing,
Wakati wengine wanasonga, wewe umekwama pale.
you are in the wall. When others are moving on,
Wengine wanaposonga, wewe umekwama pale.
you are in the wall. The wall has put you in.
Ukuta ambao umekuweka,
Witchcraft and divination
kuna uchawi na kufinyiliwa.
can build a wall around you.
Imejenga ukuta kando yako.
Witchcraft and divination
Uchawi na utambuzi
na utambuzi can create a wall around you such that you are scared of witchcraft
inaweza jenga ukuta kwako mpaka kwamba unaogopa sana uchawi,
until you are surrounded by walls
mpaka umezungukwa na kuta.
and you can't come out unless you make a choice to come out.
Usitoka pale mpaka ufanye uamuzi.
Come on, there is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
Hallelujah.
Amina.
Divination and witchcraft shall come down can come down by the power of praise.
Utambuzi na uchawi Anguka tu ama itaanguka tu kwa nguvu ya sifa.
Somebody say praise.
Mtu aseme sifa.
Somebody say praise.
Mtu aseme sifa.
When we praise, every wall of divination and witchcraft,
Unaposifu, kila kuta ya utambuzi na uchawi
it tumbles down.
itaanguka.
I know you don't understand.
Huenda msielewe hii.
Witchcraft is a wall.
Uchawi ni ukuta.
When words are spoken against you,
Maneno yanaponenwa kinyume nawe,
when things are spoken against you,
mambo yanaponenwa kinyume nawe,
that spell,
hiyo nguvu,
mafundo hiyo, the spell
hiyo mafundo hayo
covers you
inakufunika kama kuta.
like a wall. Because when the spell comes,
Wakati mafundo inapokuja,
it is first released to your soul.
inaachiliwa kwanza kwa nafsi yako.
Many times, some of you dream.
Mara nyingi
Unaota. You dream, you see an arrow.
mnaota mkiona mshale
The arrow comes, pew, and then the arrow goes to your heart, and then it disappears.
inakuja,
So,
inaingia kwa roho na inapotea.
Unaamuka unashangaa, imeenda wapi? It is lost in my heart. That is a spell
Imepotea. Hiyo ni mafundo ya uchawi na utambuzi
of witchcraft and divination released at your spirit.
ambayo imeachiliwa kwa roho yako.
When it goes in, it becomes a spirit.
Inapoingia inakuwa ni roho.
You begin to dream dead people,
Unaanza kuota watu waliokufa,
coffins,
majeneza,
road accidents.
ajali barabarani.
You begin seeing the father who died,
Unaanza kuona hata baba mwenye alikufa ama mjomba aliyekufa,
your uncle who died. Mnapiga story.
mnaongea nao.
There is a spell
Kuna mafundo hapo ya uchawi, ya kifo cha mapema
of witchcraft, premature death, released at your spirit.
ambayo imeachiliwa kwa roho yako.
So that is why in your dream, you visit the dead,
Na ndio sababu katika ndoto yako utatembelea, unatembea na waliokufa,
you walk with the dead, you talk to the dead.
unaongelesha waliokufa.
Baba yangu namfukuzaje na ni baba yangu? Sasa ati baba alikuja and he said he wants a black cow, he wants some meat, he's hungry wherever he is. Baba is not hungry, he's resting, he's not there, he's resting.
Amen.
So that is the spell of witchcraft and divination
Haya ni mafundo ya uchawi na utambuzi ambayo imeachiliwa kwa roho yako.
released at your spirit. If prayer cannot work,
Kama maombi hayatafanya kazi hapo,
praise can do. Tell your neighbor, if prayer cannot work,
sifa itafanya. Kama maombi haitafanya, basi sifa itafanya.
praise can do. Come on, tell somebody, pray!
Ambia mtu sifa, sifa, sifa itafanya kazi.
Pray! Praise can do. Hey, hey, hey. If prayer cannot do, praise can.
Mahali maombi haitafanya, sifa itafanya.
You decide to become crazy.
Unahitaji kusifu Mungu.
To give God praise.
Umpatie Mungu sifa.
1 hour,
Sali moja, masaa mawili, masaa matatu,
2 hours, 3 hours. Hey, you discover, pew, oh, pew.
unagundua
Hey, they just fall off.
mambo imeenda, mambo imeisha.
They just fall off. I put something on the page. Even I don't know if you have followed.
Niliweka kitu kwa ukuta, sijui kama mmeangalia.
I know you are busy.
Najua mna mambo mengi.
Niliweka ibada ya Apostle Grace wa Uganda. Ufuate. Sijui kama ulifuata. So that you can pray with them. They went almost 4 hours prayer. Non-stop prayer.
Walienda masaa 4 wakiomba bila kukoma, bila kukoma.
Non-stop prayer. Ukishindwa if you can't worship alone, worship along someone. Go with someone. Most times, if you want to pray longer,
Mara nyingi ukitaka uombe muda mrefu, omba pamoja na watu wengine.
pray with others. Pray with others. Put on prayer.
Wenga maombi, omba na wengine.
Begin to pray with them. Begin to pray with them.
Omba na wengine.
If you pray along others, you can go 5 hours prayer, 6 hours prayer.
Ikiwa utaomba pamoja na wengine, utaenda kwa masaa hayo yote mpaka masaa 6 hiyo.
Come on, somebody, Bwana asifiwe. It is possible. So you pray along that prayer.
Inawezekana.
It's healthy.
Unaomba pamoja,
It shall help you to be able to pray
itasababisha uombe zaidi.
and be able to worship God.
Amina.
Because if you are able to do 2 hours, some yokes will
Ikiwa utaweza kufanya masaa mawili, kuna nira zingine zitavunjika.
give Jesus some praise offering.
Patia Bwana makofi ya sifa.
Hallelujah. Come on, give Jesus a praise.
Patia Bwana sifa.
If you want walls to fall down,
Ikiwa unataka kuta zianguke,
if prayer is not working, give Jesus some praise.
kama maombi haifanyi kazi, patie Yesu sifa.
Can somebody give Jesus some praise?
Patie mtu, Yesu apatie mtu sifa.
Hey, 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 hey. My goodness, my goodness, my goodness. It is powerful.
Ni ya nguvu mno.
You know, there are walls of stagnation and delay.
Kuna kuta za kukwama na kucheleweshwa.
Walls of stagnation and delay.
Kuta za kukwama na kucheleweshwa.
You have stagnated
Umekwama mahali.
in some mud
Mahali
and you can't move.
hauwezi songa.
You are zero rating. You are going 0 degrees.
Unarudi chini kila wakati.
There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
If prayer cannot work, try prayer.
Kama maombi hayafanyi, jaribu sifa.
Try praise.
Jaribu kusifu.
It's going to work for you.
Si kazi yako,
Because you decide to just, you discover things are just falling off. Because the glory of God,
kwa sababu utukufu wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu,
the fire of the Holy Spirit, the devil cannot withstand the fire of the Holy Ghost.
shetani hawezi akasimama moto wa Roho Mtakatifu.
That is why you need to join the worship service in the morning.
Ndio sababu unastahili ujiunge katika ibada ya sifa asubuhi.
The 1 hour worship service is to bring down walls.
Ile ibada ya lisali moja asubuhi itasababisha kuta zianguke.
Walls of opposition.
Kuta za upinzani,
Walls of resistance.
kuta za kupingwa.
Yes, resistance.
Kupingwa.
Do you know, we have a brother in town,
Kuna ndugu mjini,
Mtoto wa bibi mdogo. And his work is to resist the church in the area of business.
kazi yake ni kupinga kanisa katika maeneo ya biashara.
Yeah? Their work is to resist the church.
Kazi yao ni kupinga kanisa.
Mtoto wa bibi mdogo, you know what I mean? Because their work is to resist the church.
Kazi yao ni kupinga kanisa.
They take over all the wholesales, take over everything, so that the believer can... I'm telling you, in town it is hot unless you pray.
Pale town mambo ni
Doing business, you need prayer.
kufanya biashara pale inahitaji maombi.
Because that agenda,
Lile lengo,
the agenda is witchcraft, divination, manipulation, envy, and jealousy.
lengo lao ni uchawi, utambuzi na mambo yote ya kupinga wengine
And all kinds of opposition
na upinzani wa aina yote,
to stop us from succeeding.
kutuzuia ili tusifaulu.
But we shall succeed.
Lakini tutafaulu.
We shall succeed.
Tutafaulu.
Come on, we shall succeed.
Tutafaulu.
As we do our work,
Tunapofanya kazi, tunapofanya sehemu yetu na kutangaza kwa mbingu na kumpa Mungu sifa katika jina la Yesu, kila kuta itaanguka.
as we do our parts, and declare to the heavenlies and give God praise in the name of Jesus. Every wall shall come down. Every wall shall come down.
Kila kuta itaanguka.
Stagnation, witchcraft, envy, and jealousy.
Kukwama, uchawi, kule kuonea wivu.
Do you know words are walls?
Unajua kwamba maneno pia ni kuta?
Do you know words are walls?
Je, unajua maneno ni kuta?
Hataendelea. Huyu hataendelea. You know, words are walls.
Maneno ni kuta.
Especially of people who have authority over you.
Haswa watu walio na mamlaka juu yako.
Words are walls.
Maneno ni kuta.
And the walls can oppose you.
Na kuta hizo zitaweza kukuzuia.
Hallelujah.
Amina.
Words are walls.
Maneno ni kuta.
Is somebody in the house?
Kuna mtu ndani ya nyumba?
You were told, ukiniacha, hey, ukiniacha, utawahi olekako cha ukweli.
Liambiwa
Those words are walls.
maneno hayo ni kuta kivyake.
Kwa sababu your problem is mlilala na yeye. Nini, you gave him your whatever, your security. Usalama wako ulimpea. So akakwambia ukiniacha you will never get married. You gave out your security. Usalama wako uliupeana. So now he has power over you.
Yeye ana mamlaka juu yako.
Unless you undo that.
Usipogeuza hiyo,
Those words are walls.
maneno hayo ni ukuta.
Come on, somebody, those words are walls.
Maneno hayo ni ukuta.
Oh, praise the Lord.
Those words are walls.
Maneno hayo ni ukuta.
They can stop you from going on.
Yatakuzuia usiende mbele.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu ndani ya nyumba?
If your husband told you,
Ikiwa bwana wako alikwambia wewe ni kitu bure,
you are good for nothing, when he hofio, those words are walls.
maneno hayo ni ukuta.
Or you told your husband, when he hofio, when he shetani, those words are walls.
Ama uliambia bwanako, maneno hayo ni kuta.
Hautawahi faulu. Pesa yako hutawahi pata. Yaani alikunyima ukalaani pesa yake. I am telling you, words are walls.
Maneno hayo ni kuta.
Hai, mlikosana ukalaani pesa yake. Words are walls.
Maneno hayo ni kuta.
Alikukwasa ni, okay, I wanted to use a wrong word, lakini let me say, anakunyimanga pesa. He doesn't give you money. Money for needs. So you have gotten bitter. You are praying dangerous prayers.
Unaomba maombi hatari.
Father, I close his pockets. I close his ways. He will never get money until he comes back home. So, you know, those words are walls.
Maneno hayo ni kuta kivyake.
Words are walls.
Maneno ni kuta.
You got angry one day
Ulikasirika siku moja,
and you spoke nonsense.
ukakataa ujinga.
Tuone kama utafika penye utaenda. Words are walls.
Maneno ni kuta.
Come on, tell your neighbor, words are walls.
Maneno ni kuta.
What? Words are walls.
Maneno ni ukuta.
They can take you or oppose you.
Yanaweza kupinga ama yakupeleke mahali.
Hallelujah. So we are saying the power of praise is to bring down walls.
Nguvu ya kusifu ni kuangusha kuta.
Walls of opposition in the name of Jesus.
Kuta za upinzani.
Number 5, praise is an offensive weapon.
Jambo la tano, sifa ni silaha ya kupiga vita.
Whew, I like that. Praise is an offensive weapon
Sifa ni silaha ya kupiga nayo vita.
for battle. Second Chronicles 20, if you can there.
Nyakati wa pili 20.
19. Second Chronicles 20, 19.
Mambo ya Nyakati wa pili 20.
19, are we there? Hallelujah.
Mambo ya Nyakati wa pili 20:19.
We cancel every negative word spoken to us in the name of Jesus.
Napinga kila maneno kinyume yaliyonenwa kinyume nasi.
Hallelujah. Are we there? Let's go together. Hallelujah. Let's go. Then the Levites of the children of the Kohathites and of the children of the Korathites, hey, majina ni ngumu kama hujakula breakfast, stood up to praise the Lord, God of Israel, with a voice and loud voice. And hallelujah. Huh. Thank you. Hallelujah. Tuendelee sasa. Tusome tena. Whew. Hallelujah. Aha. Oh, volume imeenda wapi bane? Whew. Hallelujah. Believe his prophets. Aha. Let's go to the next verse, 21. Whew. Hallelujah. Let's go to the next one. Then we do. Aha. Whew. Mahenda Praza. And they were defeated. Hallelujah. Let's go 23. I like this. Hey, I like this. My goodness. Ha. Aha. And then final one. Let's see if we can know that. My goodness. This is powerful. It doesn't make sense yet, but God is true.
Hapa
Can you give Jesus some praise?
haile. Patia Bwana sifa.
Give Jesus some praise.
Patia Bwana Yesu sifa.
Come on, touch some chords, brother. Touch some chords. Ulimzimia. You touch some chords. Come on, touch some chords. Give him some praise.
Bwana patia Bwana Yesu sifa.
Give him some praise.
Hallelujah.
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 Give him praise for what he has done. Give him praise for what he has done this day. Come on.
Praise for what he has done. Give him praise for what he has done in my life. Someone give him praise. Give him praise for what he has done. Give him praise for what he has done. Give him praise for what he has done today. Someone give him praise.
Patia Bwana Yesu sifa. Patia Yesu sifa.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
For the Lord is good. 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 And his mercies endure forever. For the Lord is good, and his mercies endure forever. Come we go. For the Lord is good, and his mercies endure forever. Just play anything. Forever. For the Lord is good, and his mercies endure forever. They sang that for the Lord. For the Lord is good, and his mercies endure forever. For the Lord is good, and his mercies endure forever. Come on, give him praise, give him praise, give him praise, give him praise.
Yesu sifa, patia Yesu sifa.
Yeah.
Hallelujah.
You know what? They were facing 1,000 enemies and more.
Walikuwa na maadui zaidi ya elfu maelfu.
More than 5 kingdoms
Falme zaidi ya 5 walikuja kupigana nao.
came against them. They were one kingdom.
Hawa ni falme moja,
Hey, hey, hey. One family.
familia moja, taifa moja,
One nation. Against 6 to 7 nations
kinyume na mataifa 6 na zaidi
who were armed and well armed.
waliokuwa na silaha nzuri sana.
And the king began to pray.
Na mfalme akaanza kuomba, akasema, Bwana, unajua hatuna nguvu na silaha
And he said, Oh Lord, you know we don't have the power and the weapons to face these enemies.
kupigana na hawa maadui.
Our help is in the name of the Lord.
Msaada wetu utapatikana katika jina la Bwana.
Our help is in the name of, come on, take the cause.
Msaada wetu uko katika jina la Bwana.
Our help is in Jehovah.
Msaada wetu uko katika Yehova.
And because his help
Na kwa sababu msaidizi wake
was in Jehovah,
ni Yehova, kwa sababu msaada wetu,
because his help, our help is in you, Lord. Our strength is in you, Lord. In you, in you. Our help is in you, Lord. Our life is in you, Lord. Our strength is in you, Lord. In you, in you. Our strength is in you, Lord. Our help is in you, Lord. Our life is in you, Lord. In you, in you. So they began to put their trust in God.
imani yao kwa Bwana.
Do you know, when you put your trust in God,
Je, unapoweka imani yako kwa Bwana, unaposifu, Mungu anapigana vita yako.
as you praise, God fights your battles. So they went on their knees and they said, God, our help is in the Lord.
Walienda kwa makoti wakasema, Bwana, msaada wetu unapatikana kwako Bwana.
Our strength is in the Lord.
Nguvu yetu inapatikana kwa Bwana.
You shall fight our battles.
Utapigana vita vyetu.
We don't know how to fight.
Hatujui utapigana vita vyetu.
You shall fight our battles. And God said, yes.
Bwana akasema ndiyo.
I love that.
Napenda hiyo.
I love that.
Napenda hiyo.
Every time
Kila mara unapojiachilia, Mungu anasema,
you surrender, God says, I love that, baby. I love that. Come on, baby, let's go. Come on, baby, let's go. I shall fight.
twende, nitapigana vita vyako mwanangu.
I shall fight your battles.
Nitapigana vita vyako mwanangu.
Every time you surrender and tell God, God, I don't have money.
Kila wakati unapojiachilia, umwambie Mungu, sina pesa,
The weapons I don't have.
silaha sina, siwezi nikapigana hivi vita.
I can't fight in this. Fight my battles.
Pigana vita vyangu.
God, stand on my behalf.
Mungu, simama kwa niaba yangu.
Hey!
Amen.
Hallelujah!
Amina.
There is one witch who told Idahosa,
Kuna mchawi mmoja aliambia Idahosa, mkutano huu
this meeting, before it is done, I will kill you.
kabla ufanyike nitakuua.
Idahosa told him, if by tomorrow
Idahosa akamwambia, kama kufikia kesho utakuwa ungali hai,
you shall be alive, I will tear my Bible into pieces.
nitararua Biblia yangu hii.
The man got scared. He did not even come.
Jamaa aliogopa. Hata
One day they were on radio, and all the witches had gathered.
walikuwa kwa redio siku moja, na wachawi wote walikuwa wamesanyika, wakasema wachawi wote
And they said, all the witches, more than 5,000 witches in Africa,
zaidi ya 5,000 Afrika
were gathering in Benin,
walikuwa wanakusanyika Benin,
in Benin City, in Nigeria.
mji mkuu wa Benin, pale Nigeria.
All the witches in the world
Wachawi wote wa nchi
to have their black mass.
wakuwe na ibada yao.
And Idahosa had, God told him,
Mungu akaambia Idahosa,
it is in your power, stop it.
ile iko katika kinywa chako, komesha.
You can stop it. He said, how can I stop it?
Unaweza ikomesha.
He said, you stop it.
Komesha.
Hallelujah.
Amina.
Oh my goodness. So he called the chief of the witches on the radio.
Akaita mkuu wa wachawi
Live broadcast.
kwa redio,
And he called him live.
akamuita, wakaanza kuongea.
They began to talk. Then he asked him,
Akamuuliza,
answer this one question.
hebu jibu swali hili moja,
No or yes.
ndiyo ama la?
If you answer yes, I kill you right now.
Ikiwa utajibu ndiyo na kuua sasa.
I like that man. I like that boldness.
Napenda huo ujasiri wa huyo mwanaume.
Woo-hoo-hoo. I like that boldness. Kwani mganga anakutisha tena unaogopa ogopa waganga? He told him, answer yes, I kill you. Akamuuliza, are you a witch or not a witch?
Jibu ndiyo ni kuua. Wewe ni mchawi au si mchawi?
Akaangalia kana akasema, I am asking you again. Are you a witch or not a witch?
Nakuuliza tena, wewe ni mchawi ama si mchawi?
I'm asking you for the third time. Are you a witch?
Nakuuliza mara tatu, wewe ni mchawi?
He said, I'm not a witch. He said, now get out of here and go home. Get out of here.
Akasema wewe toka hapa, wewe enda nyumbani.
And from that time, you know what? The law of Nigeria has a clause in it.
Kuanzia siku hiyo, sheria ya Nigeria, kuna sehemu katika hiyo sheria
It does not allow witchcraft is a crime in Nigeria.
imepinga uchawi katika nchi ya Nigeria.
Witchcraft is a criminal thing in Nigeria.
Uchawi ni kosa la uhaini kule Nigeria,
Because of the prophet, the man of God Idahosa.
kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Idahosa.
My goodness, there is power. When the glory of God comes down,
Wakati nguvu ya Mungu inashuka,
all the witches are scared.
wachawi wote wanaogopa.
Can somebody give Jesus praise?
Watu wa msifu Yesu.
Praise! Hallelujah!
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are told you will utaambiwa by next month you are dead. Don't just come and praise God.
Umeambiwa utakufa mwezi ujao, kuja tu msifu Mungu.
There's no way you are going, you're not dying.
Haukufi, kuja umsifu.
Just come and praise God.
Kuja tu umsifu Mungu.
Just come and praise God.
Kuja umsifu Mungu.
Just come and praise God.
Kuja umsifu Mungu.
Lift up your voice and praise Him.
Inua sauti yako umsifu Mungu.
You will even forget what they said. There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
There is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
Hey, I have learned by experience.
Katika mapito ya maisha nimejifunza.
Witchcraft is scared of praise. One day
Uchawi unaogopa sifa.
I had a serious attack.
Wakati mmoja
I don't want to say where for security purposes. I had a serious attack.
nilivamiwa, nilishambuliwa siku moja.
A serious one.
Katika hiyo hali mbaya niliamka
I woke up and just began to give God praise.
na nikaanza kumsifu Mungu.
It was midnight.
Ilikuwa ni usiku wa manane.
I went midnight,
Kuanzia hiyo masaa saa 7, saa 8, saa 9,
saa saba, 2 p.m., 3 p.m., I mean 3 a.m., 4 a.m.
asubuhi ya saa 10, usiku wote
I went through the night because I had an attack of witchcraft. I had a serious attack.
kulikuwa na nimevamiwa na uchawi.
Sitaki kusema maelezo. I don't want to scare you, but I want to give God praise. So I decided to give God praise.
Nataka tu nimsifu Mungu. Niliamua kumpatia Mungu sifa.
I was just giving God praise. Praise, praise, praise.
Kawa na msifu tu Mungu.
At 4 a.m.,
Fikia saa 10 asubuhi.
at 4 a.m.,
Asubuhi ya saa 10, moto ulishuka.
the fire came down. The power came down.
Nguvu ikashuka
In my spirit, The snake fled in the air.
katika roho. Nyoka akatoroka.
Alipigwa akapaa angani. He felt like speed, like speed anointing, whatever. Alienda pop in the air.
Amen.
He got fire and fled.
Amen.
Because I was a serious attack.
Moto.
Like I was surrounded.
Nilikuwa nimezungukwa.
Not how. That's not your business how I was surrounded, but I was surrounded.
Nilikuwa nimezungukwa.
And I thank God.
Nashukuru Mungu.
When it pew,
Alipo rushwa hewani, Mungu akaniambia utafanya
the Lord told me, now you will do it. That thing you have wanted to do, you will do it.
kile kitu ambacho umetaka kufanya, utakifanya.
Now you will do it.
Utakifanya sasa.
I discovered this one needs praise.
Nikagundua
There are some projects that need praise and thanksgiving.
kuna miradi nyingine nahitaji sifa na shukrani.
Hallelujah!
Amina.
There are some housing projects.
Kuna miradi nyingine ya ujenzi, kabla ufanye,
Before you do them, give God some praise.
patia Bwana sifa.
Close yourself inside the house.
Ujifungie kwa nyumba,
Do some 1 hour praise
chukua lisali moja kwa kusifu
before you go home to build that house.
kabla uende nyumbani kujenga hiyo nyumba.
Oh, come on!
Haleluya.
Wait, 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 wait. You know the battles you're fighting? Do you know?
Unajua vita ambavyo unapigana?
Do you know the battles you're fighting?
Je, unajua aina ya vita unavyopigana?
Before you go to Siaya kujenga wewe.
Kabla uende Siaya kujenga,
Eti mwenye anajenga anauawa. Mwenye anajenga anauawa. Mwenye anajenga anakufa. Before you go to Kakamega to build, do some 1 hour praise.
chukua lisali moja usifu.
Do some battle in the house.
Fanya vita ndani ya nyumba kwanza.
Because there is power in praise.
Kuna nguvu katika kusifu.
Or when you get back home, close yourself in the closet
Na unaporudi nyumbani, jifungie katika chumba,
and do some serious thanksgiving and praise.
ufanye maombi ya shukurani ya sifa.
Bring down the walls of the enemy by praise.
Uangushe kuta za maadui,
Bring down the walls of wickedness.
uangushe kuta za uovu, angusha kuta ya uchawi,
Bring down the walls of witchcraft. Bring down the walls of divination.
angusha kuta za utambuzi.
Can somebody give Jesus some praise?
Mtu asipatie Yesu sifa.
The way some of you are clapping your hands.
Jinsi wengine wenu mnapiga makofi.
Mlienda nyumbani zamani. I am shocked, I'm afraid. Hey, na attitude jamani, unapiga makofi na attitude nyingine chafu unasikia. Maliza maliza haraka tumechelewa. Si upige makofi manye. Let's give Jesus a praise.
Patia Bwana makofi ya sifa. Haleluya.
Yeah, come on somebody.
Haleluya.
Say, my Father, my Father.
Baba yangu, baba yangu,
My case is urgent.
shughuli yangu ni ya dharura.
My Father, my Father.
Baba yangu, kesi yangu ni ya dharura.
My case is urgent. Oh, my goodness. Hallelujah.
Amina.
Before you do that thing, money thing.
Kabla ufanye shughuli yote ya pesa,
Hiyo duka hiyo, kabla ufungue duka, do some crazy praise in that shop.
fanya maombi ya sifa katika hiyo shughuli.
Come on, do some crazy praise before you open that shop.
Fanya maombi ya sifa katika hiyo duka.
Unahama, unahama tu, unasikia nilihama, nimehama. Ndio maana unanyongwa usiku wote. Unahamanga hata uambiwe watu umehama. Come on, do some that.
Fanya maombi ya sifa katika hiyo nyumba unapohama.
There are houses where there was suicide.
Kuna nyumba ambamo watu walijiua.
There are houses where there were demonic sacrifices.
Kuna nyumba kulikuwa na
You have no clue.
haujui lolote.
Oh my goodness. I went into some house the other week. I discovered, my goodness, how is this house?
Nilienda kwa nyumba moja juma lililopita,
Mchungaji sikulala. I woke up to pray. 3. Nikapata attack. 4. Nikapata attack. What's happening with this house? I prayed up to morning, up to 6.
nikaomba mpaka saa 12 asubuhi.
I had some breakthrough. Naona mtu anafungua mlango anaingia ndani, nasikia, hey, what is happening with this house? Someone opens the door. Pepe, unasikia, ala. Someone has opened the door in my dream. There he comes, papana, pakala, pakala, he comes in. Twice. My spirit told me there's a problem.
Roho akaniambia kuna shida hapa.
And I heard the Lord say something. I don't want to say it here. But I just prayed. I just prayed.
Nikaomba tu.
I prayed up to 6.
Kaomba mpaka asubuhi saa 12.
And I had a breakthrough.
Nikapata upenyo.
I don't want to say where because
Sitaki kusema ni wapi hapa.
Said, my goodness, some houses, my brother, some houses. Hey, hey.
Kuna nyumba zingine
Unahamanga tu. Unahama usiku saa 8 hata pastor. Una siku hizi pastor nilihama. Come on. Can you move with order? Before you build, do some sacrifice on that land. Do some prayer, do some worship. Because every land somewhere has been having people. People are living there. They had sacrifices. They dedicated. They did their nonsense. Come on. That land needs some praise.
shamba hilo linahitaji sifa
Some thanksgiving, some praise, some offering on that land.
na kutoa dhabihu pale.
Is somebody in the house?
Je, kuna mtu ndani ya nyumba?
There is power in praise.
Kuna nguvu katika sifa.
When we praise our enemies, Psalm 68, the Bible says,
Tunaposifu adui zetu, Zaburi 68,
let God arise.
Bwana na ainuke,
Let his enemies be scattered.
maadui wake wasambaratishwe.
Let God arise.
Bwana ainuke
Let his enemies be scattered.
na maadui wake wasambaratishwe.
Let God arise.
Bwana ainuke
Let his enemies be scattered.
na maadui zake wasambaratishwe.
When we praise,
Naposifu Mungu huinuka
God arises and his enemies
na maadui zake wanatawanyika.
are scattered. The demons fighting your destiny,
Mapepo yanayopigana na hatima yako, au uchawi, au utambuzi, kucheleweshwa,
witchcraft, divination, delay, family altars,
madhabahu ya kifamilia, chochote kilicho kile,
whatever they are, break forth into thanksgiving and praise.
wewe ingia katika sifa.
Woo! Oh my goodness. And you discover that
Utagundua
your weapons of warfare
silaha zako za vita
is not by power, it's not by might, but by my spirit,
si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini ni kwa Roho wa Mungu, anasema Bwana.
says the Lord. Come on, it's not by power. Praise up again.
Si kwa nguvu, si kwa uweza.
It's not by might. It's not by might. It's not by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might. It's not by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might. It's not by power, but by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed by my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed by my spirit, says the Lord. Can we give Jesus some praise?
Patia Yesu sifa.
Hallelujah. Come on, give him praise.
Patia Yesu sifa.
Our battle in Ephesians 6,
Vita vyetu katika Waefeso 6:11.
verse 11, what does it say? Ephesians 6:11, what does it say?
Waefeso 6:11.
Oh, come on, come on. Ephesians 6. Hujaenda nyumbani natumai.
Waefeso 6:11.
Ephesians 6. Put on the whole armor of God that can be able to stand against the wiles of the devil. Come on, let's move on. Verse 12. For we don't wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, and spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Mahande Prazaga. Therefore, take up the whole armor of God, that you can be able to withstand in the day of evil. And having done all, stand. Hallelujah.
Amen.
So we are saying that praise
Tunasema kwamba sifa
is the armor.
ndiyo silaha,
It arms us with power.
inatupatia nguvu,
It arms us with presence.
inatupatia uwepo,
It arms us with breakthrough.
inatupatia upenyezo.
Hallelujah.
Amina.
When we are armed,
Wakati tuna silaha,
woo-hoo-hoo, Everything
Kila kitu, kila kitu
else becomes breakthrough, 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 breakthrough.
inakuwa ni upenyo tu, upenyo, upenyo.
Randa bazekata. My goodness, my goodness. And you know, let me just help you understand this. That there are battles you are fighting.
Nitakusaidia uelewe vita ambavyo unapigana,
You are scattering,
ambavyo
scattering, scattering, scattering.
unatawanyisha,
Scatter, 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 scatter.
unatawanyisha.
Na, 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 I scatter. You may need to change the way you're praying.
Badilishe vile unavyofanya.
There are battles you're fighting
Kuna vita unavyopigana
that need just praise.
ambazo zinahitaji tu sifa.
Open up your mouth.
Afungua kinywa chako.
Hey, hey, hey!
Amen.
Hey, ukilala saa hii yenyewe you are anointed to sleep. You know, there are battles you're facing
Kuna vita unavyopigana
that only praise shall give you breakthrough.
ambayo ni sifa tu itakupatia upenyezo.
Only praise shall give you breakthrough.
Ni sifa tu itakupatia upenyo.
Because your problem is you are murmuring and complaining.
Kwa sababu shida yako ni unalalamika na kunungunika.
The problem is you are busy nungunikaring, you are murmuring and complaining.
Shida ni unanungunika kila mara.
And the Lord says to you, open up your mouth and give God thanksgiving and give God praise.
Na Bwana anakuambia fungua kinywa chako, umpatie Bwana shukrani na umpatie sifa.
Open up your mouth and give God praise.
Fungua kinywa chako, umpatie Bwana sifa.
Can somebody give God some praise?
Sifa.
Hiyo ndio sifa mnapea Bwana kweli. Bwana, give God some opa lama zihada.
Patie Bwana sifa.
Come on.
Bwana sifa. Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
Say, my life is coming out.
Maisha yangu inatokelezea.
My season has changed.
Majira yangu imebadilika.
I decree and declare, this is my season.
Natangaza haya ni majira yangu.
This is my time.
Huu ni wakati wangu.
I am favored by heaven.
Nimepata kibali cha mbingu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes.
Ndiyo.
If that is okay with you, can you say yes?
Sema ndiyo.
Hallelujah.
Amen.
Every enemy you're fighting,
Kila maadui unaopigana nao,
I don't mean human beings, demonic forces.
simaanishi wanadamu, lakini nguvu za kipepo,
All the demons you're fighting,
mapepo unaopigana nao
they are afraid of you when you worship and praise.
wanakuogopa wakati unapoabudu.
That is why
Ndio sababu
the devil knows one thing.
shetani anajua kitu kimoja:
If he wants to bring you down,
ikiwa nataka kuangushe,
he will steal your praise.
ataiba sifa zako.
You did not get what I said. I said,
Nimesema
when the devil wants to destroy any believer,
wakati shetani anataka angamize muumini yeyote,
he takes away their praise.
ataondoa sifa yao,
He replaces their praise
anabadilisha sifa zao
with and other things.
na vitu vingine vyote.
When the devil replaces your praise,
Wakati shetani anabadilisha sifa zako,
that is the strategy
huo ni mpango ya kukuangusha.
to bring you down. So take care of your praise.
Ukuwe mwangalifu na sifa zako.
Oh, come on, take somebody, tell them, take care of your praise. Let not the devil replace.
Chunga sifa zako, mtu asiondoe.
Yeah. You know, when we are praising God,
Yeah. Wakati tunamsifu Mungu,
we are saying, we give you praise. We praise you.
tunasema tunamsifu Bwana, nakusifu, nakusifu, nakusifu.
We praise you. We praise you. We praise you. And you're doing like this. We praise you.
Na wewe umekaa mungwana tu.
The devil has taken away your praise.
Mungu ameondoa sifa yako.
Ah! You okay? You okay? You. We praise you. We pray. Na hii kanisa nayo sasa hata na kelele mingi. We pray. Come on!
Hallelujah.
When the devil takes away your praise,
Shetani anapoondoa sifa yako,
he has sorted you.
amemalizana na wewe.
Ah, come on!
Hallelujah.
He shall keep you busy
Atakupatia shughuli nyingi
with some bitterness and some hatred and some tribalism and some unforgiveness.
na machungu fulani na chuki na ukabila na kutosamehe
And
yote.
he keeps you busy there.
Anakufanya unakuwa na hizo shughuli.
He keeps you busy there.
Uko pale na shughuli.
So he keeps you busy there.
With hatred and bitterness and unforgiveness and some little compromise here and there.
na machungu,
And he keeps you busy there.
atakufanya uwe hivyo na shughuli.
When he keeps you busy in your compromise world,
Anapokufanya uwe na shughuli katika ulimwengu wako wa kubaliana, unaishi pale pale,
you're busy living there and whatever you're doing, he keeps you busy.
chochote unachokifanya anakufanya uko shughuli,
Then he takes praise from your tongue.
anaondoa sifa kwa kinywa chako.
You are sorted.
Amemaliza wewe, amekumaliza.
You are sorted. Take care.
Kuwa mwangalifu, ambie jirani,
Tell your neighbor, Satani asiibe sifa kwa mdomo yako. Mdomo chako isikose sifa.
Shetani asiibe sifa kwa mdomo.
Come on, let your tongue not miss praise. Because when the enemy takes away thanksgiving and praise, you are sorted.
Akichukua tu sifa kwa kinywa chako amemaliza.
Oh, come on, somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
The final one is praise brings forth productivity.
Ya mwisho, sifa husababisha kuzalisha.
Inazalisha vitu. Woo-hoo-hoo. My goodness, I like this. Look at the Second Kings 3, 2 Kings 3, 17.
Wafalme wa
3:17.
Tatu, Wafalme wa Pili 3:17.
Hallelujah. What does it say? Productivity, life. And verse 17. Okay, maybe let's begin 16. Kidogo tu. Let's 15. I want to get something there. 15. Kuna kitu hapo kidogo ndio tushikanishe. Okay, that's what I want. Tushikanishe kidogo. But now, bring me a worshipper. Panda, praze, le, hadava. We gusa kitu bana. We usisome, we ni unagusa. Unagusa kitu. Okay. Endelea kugusa kidogo hivyo. But now, bring me a musician. Mpangara. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. And he began to sing, I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. And as he sang that song, hallelujah, when the musician played,
Alipoimba wimbo huo, wakati mwimbaji alisifu,
the hand of the Lord was upon him.
mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Mwendage. Mwendage salama, hakuna nuks. So when the musician played, palambra sehata, the hand of the Lord
Mwimbaji aliposifu, mkono wa Bwana
was upon him.
ulikuwa juu yake.
And he said, thus says the Lord.
Sema, hivi ndivyo asema Bwana.
Mahande prazagada. There is power in praise.
Kuna nguvu katika sifa.
Oh my goodness. He says, chimba mitaro, chimba mitaro, dig ditches, dig ditches.
Chimba, chimba mitaro.
Dig many ditches, dig many ditches.
Chimba mitaro.
And tomorrow, at time like this, there shall be water.
Kesho masaa kama haya kutakuwa na maji.
There shall be no rain, but there shall be water.
Hakutakuwa na mvua, lakini kutakuwa na maji.
Woo! Oh my goodness. The following day,
Siku iliyofuata
when he played, oh my goodness, look at verse 16. 16. He said, thus says the Lord, make this valley full of ditches.
Bwana
Yani maji inakuja. Oh my, I like this. And then, for thus says the Lord, you shall see no wind, no rain, yet the valley shall be filled with water, so that your cattle, your animals, and everybody may drink.
Amen.
Woo, hallelujah. Oh my goodness.
Did it happen that way? Let's move on. This is a simple matter before the Lord. He will also deliver the Moabites into your hands. Final one. You shall attack every fortified city. Every choice city shall cut down every good tree and stop up every spring water and ruin every good piece of land with stones. So what happened later, the enemies saw the water.
Kilichofanyika baadaye, maadui waliona maji.
There were two battles, one here.
Kwa vita aina mbili hapa.
The water became blood.
Maji ikafanya damu.
And the enemy saw blood and they ran.
Adui wakaona damu wakatoroka.
But on the other hand, seasons have changed.
Upande huo mwingine majira yalikuwa yamebadilika.
Something new have come forth.
Kuna kitu kimefanyika.
Water, they are drinking.
Maji wanakunywa, wanakunywa, wanakunywa.
They are drinking. They are drinking. Life has come forth.
Kuna uzima umetokelezea.
Hallelujah. We are saying praise brings forth productivity.
Tunasema kwamba sifa
Product.
inasababisha kuzalisha.
Praise and thanksgiving
Sifa na shukrani
shall cause your spirit man
itasababisha mtu wa ndani
to be productive, productive, productive.
kuzalisha.
If you are a worshiper,
Kama wewe ni mwimbaji na kuabudu,
the deeper you go, the deeper you prophesy.
unavyozama ndani ndio utakuwa na utatoa unabii.
The deeper you go, the more you prophesy.
Unapoingia sana ndio utatoa unabii zaidi.
Hallelujah.
Amina.
The deeper you go, the more the glory of God.
Undani unapozama, utukufu wa Mungu unazidi.
The deeper you go, the more you understand God.
Unapozama zaidi utamuelewa Mungu zaidi.
I have seen productivity,
Nimeona uzalishaji
even in reading the Bible, in discernment.
katika kusoma kwa Biblia pia. Katika ufanuzi.
My life of discernment
Maisha yangu ya
goes deeper
inaingia
when I worship more.
ninapoabudu zaidi.
It goes deeper
Inazama ndani ninapoabudu zaidi.
when I worship more. When I worship more, it goes deeper.
Ninapoabudu zaidi inazama.
Your level of discernment
Uwezo wangu wa kuona ndani inakuwa zaidi.
goes deeper. Can somebody give Jesus some praise?
Yesu sifa.
Our enemies are coming down.
Maadui wetu wanaanguka.
Hallelujah!
Amina.
Come on, every wall against our lives, every wall of witchcraft, every wall of divination, every wall of wickedness against us, it is coming down.
Kuta kinyume na maisha yetu. Ukuta wa uchawi, ukuta wa utambuzi, ukuta wa uovu wote kinyume nasi unaanguka sasa.
By praise, we decree and declare the enemy of our destiny is coming down.
Kwa kusifu tunatangaza adui wa hatima yetu anaanguka.